Tunaomba Mungu wetu ukaweze kuongoza ibada yetu, twakabidhi nyoyo zetu mbele zako Mungu wetu, ili ukaweze kutuongoza. Tunaomba Mungu wetu chochote lolote ambalo tutakalofanya mahali hapa ukaweze kuliongoza Mungu wetu. Tunakushukuru na tunakuinua tukijua ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu uko mahali hapa, uko pamoja nasi, unatuongoza, unatuhudumia. Tunaomba ya kwamba Mungu wetu utatupa mwisho mzuri katika ibada ya siku ya leo. Tunakushukuru na tunakuinua wakati tunapoenda kukupa sifa na shukrani Mungu wetu, ukaweza kuzipokea Mungu wetu katika jina la Yesu. Ni asante kwa kila mmoja wetu. Tunaomba ya kwamba ukaweza kutakasa holo hii katika jina la Yesu, twaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba hewa ya holo hii ikakuwe safi asubuhi ya leo. Tunaomba mizigo yote ikaweze kuanguka, uzito wote ukaweze kuanguka, ili roho zetu zikakuwe nyepesi, ili tukaweze kukuabudu na kukusifu na njia ambayo inayofaa. Katika jina la Yesu twakabidhi mawazo yetu mbele zako, na ni katika jina la Yesu tuomba na tumeamini.
Kuhusu kuwaombea wenye dhambi. Tumekuwa tukizungumza kuhusu kuwahubiria wenye dhambi na kuwaleta kwa Kristo, na leo hii nataka kuzungumza kuhusu kuwaombea wenye dhambi. Tutasoma katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka 6, na hapo ndipo tutajenga msingi wa mafundisho yetu katika lile andiko. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka 6. Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mstari huo wa 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Bwana alibariki neno lake. Wakati huu ni wakati wa Easter, ni wakati ambao tunakumbuka Kristo alitufia msalabani. Tunasherehekea kufa na kufufuka kwake Bwana Yesu. Na tunaposherehekea tunahitajika kukumbuka kwamba katika dunia ama duniani kuna watu ambao tayari hawajamjua Kristo. Sisi tunasherehekea kwamba Kristo ametufia msalabani, lakini kuna watu ambao tayari hawajamjua Kristo, na Kristo aliwafia watu wote. Na Biblia inatuambia kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wote waokolewe na waweze kujua yaliyo ya kweli. Ni mapenzi ya Mungu. Lakini hapo juu tunaambiwa tuwe na maombi na sala na shukrani kwa ajili ya watu wote. Watu wote ni pamoja na wenye dhambi. Wenye dhambi tutakuwa tukiwaombea nini? Tutakuwa tukiwaombea wokovu. Na ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wote waweze kuokolewa, kwa sababu Kristo amewafia watu wote. Yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za watu wote. Kwa sababu hiyo, tunaposherehekea kufa na kufufuka kwa Kristo na sisi kupata wokovu, sherehe na furaha ya wokovu inakosa kukamilika kwa sababu kuna watu wengi ambao bado hawajajuana na Kristo. Kuna wanaume na wanawake, kuna vijana bado wako dhambini, bado wanateswa na shetani. That's why tunahitajika kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wote wangelikuwa wameokoka, furaha ingekuwa nyingi na ingekuwa tele. Tunaulizwa kuwaombea. Na mtu anapoomba kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate wokovu, Anaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu yale maombi ambayo yatajibiwa ni yale ambayo yanalingana na mapenzi ya Mungu. Mungu anataka namna gani? Jambo hilo ndilo la kubalika kwa Mungu, ambaye anataka watu wote waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kila Mkristo anahitajika kuwahubiria wenye dhambi na kuwaleta kwa Kristo. Kila Mkristo anahitajika kuwa mwinjilisti, na tumeangalia neno lile tukaona kwamba sisi zote tumetumwa kuwa mashahidi wa Kristo, kuwajulisha wengine kuhusu Yesu. Na ni kwa nini kila mmoja awe mshuhuda, amfikie mwingine, amlete kwa Kristo? Mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Kristo amewafia wenye dhambi wote. Hiyo ndio sababu sisi tunahitajika kuwaendea na kuwazungumzia kuhusu Kristo, kwa sababu Kristo amewafia msalabani. Na pia wale ambao hawajaokoka wamekasirikiwa na Mungu, hawajapatanishwa na Mungu. Kwa hivyo hasira za Mungu ziko juu yao, na wasipomwamini Kristo watapotea. That's why kila Mkristo atahitajika kuwafikia. Na pia Yesu ametuagiza, enendeni ulimwenguni kote muwahubirie habari njema. Hiyo ndio sababu wewe ni mwinjilisti, wewe ni mhubiri, kwa sababu Kristo amekuagiza. Jesus has commanded every Christian. Kristo ametuagiza kila mmoja. Kila mmoja ni mhubiri. Tumekuwa tukiona hivyo, na it is a command, ni agizo ambazo Kristo ametupatia. Na pia tunatia bidii kuwafikia wenye dhambi, kwa sababu Kristo yuaja haraka, na akija wale ambao hawatakuwa wamemwamini Kristo watakuwa wamepotea. Muda hauko upande wetu. Shetani anataka awangamize kabla Kristo hajakuja. Na pia jukumu lili ambalo tumepewa, ikiwa mtu atapotea na tukose kumshuhudia, damu yake tutaulizwa. Ikiwa tutaishi na mtu, tutafanya na mtu kazi mahali, na huyo mtu akose kumjua Kristo, tutaulizwa ni kwa nini hakumjua Kristo. Na huyo mtu ako kwa hatari ya kupotea na kupotea siku zote jehanamu. Pia tunapowahubiria watu waokoke, ufalme wa Mungu unajengwa, watu wanakuja kufanya kazi ya Mungu na kazi ya Mungu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wenye dhambi, ni watu gani tunahitajika kuwaombea? Ni watu hawa, wale ambao hawajapeana maisha yao kwa Kristo. Hawa watu wanahitaji maombi. Those people ambao hawajatambua kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanahitaji maombi yako. Wale watu ambao wanaamini miungu ya kitamaduni, wanaamini mambo ya tamaduni na miungu ya kitamaduni, watu hao wanahitaji maombi yetu, kwa sababu Mungu wa kweli ni mmoja, na tunamfikia huyu Mungu mmoja kupitia kwa Kristo mwanawe. So wale wengine ambao wameamini miungu mingine, sasa hawa wanahitaji maombi yetu. Wale watu ambao wanaamini hakuna Mungu, wanasema there is no God. Tuna watu ambao wako hivyo, tunahitajika kuwaombea kwamba waweze kumjua Mungu. Na wale watu ambao wamerudi nyuma, walikuwa wamemwamini Kristo, walikuwa wanamwabudu, walikuwa wanahudhuria ibada, lakini wakadida, wakarudi nyuma, wakaacha kufuatilia mambo ya imani, wakaenda kwa mambo mengine, wakarudi kwa dhambi, hawakuji kwa ibada. Watu hawa wanahitaji maombi wetu. Watu ambao wameamini imani za uongo, Wako kwenye madhehebu ya uongo. Watu wale wanahitajika maombi yetu. Kuna madhehebu yanajiita ya Kikristo lakini ni ya uongo. Cults. Kuna watu ambao wanaabudu wengine lakini wanajitanisha na Wakristo. Na wako, sina wakati wa kuwataja hawa cults, labda wakati mwingine nitakuwa na nafasi ya kuwafundisha. Watu ambao wanaabudu watu lakini wanajiita ni kanisa la Kristo, wanahitaji tuwaombee. Na watu ambao wanasema wameokoka ili hali maisha yao hayalingani na neno la Mungu, wanahitaji tuwaombee Kristo. Na wanahudhuria wengine ibada, wengine wamebatizwa, lakini maisha yao hayaonyeshi matunda ya wokovu. Wanahitaji maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hawa ambao tunahitajika kuwaombea, tunawaombea kwa sababu wamefungwa. Wamefungwa na mambo mbalimbali. Ni watu ambao hawawezi kujitoa kwenye vifungo ambazo wamefungwa nazo. Wamefungwa na imani za uongo na dini za uongo, wamefungwa na urafiki. Mtu amefunganishwa na watu kwamba hawezi toka kwa hiyo kikundi kwa sababu anaweza kuwakosea marafiki. Wengine ni hata jamii. Kuna watu wanasema sisi hatuamini, sisi tuko kwa hii dhehebu, sisi tunaamini hivi kama familia. Na watu wamefungwa with those family ties, wamefungwa. Kuna watu wamefungwa na kupenda pesa. They are bound. Wanaona kwamba wakiokoka na wataenda kanisani, labda watakosa kutafuta pesa kwa njia fulani, watakosa kuzipata. Wakiacha mambo fulani, watakosa faida fulani. Na hiyo ni kifungo. Kifungo cha kupenda pesa kinafanya wakae kwenye utumwa wa dhambi. Na pia hata umaskini, wengine wamefungwa na utajiri, wengine wamefungwa na umaskini. Mambo haya yote, hakuna mambo hayawezi kufunga mtu, na wengi wamefungwa hivyo. Biblia inatuambia katika kitabu cha Matthew 12:29. Matthew 12:29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mistari hiyo Yesu anaongea juu ya ufalme wa giza na anaongea juu ya shetani, na anawaambia wasikilizaji wake kwamba mtu awezaje ili ateke vitu vya mtu ambaye ni mwenye nguvu, amezifungia kwa nyumba yake. Lazima atafute njia ya kuingia kwa hiyo nyumba na kumfunga huyo mwenye nguvu ndio achukue vitu vyake. Lakini hawezi kuichukua tu kwa sababu huyu mtu naye ni mwenye nguvu. Atabishana, atapigana, atapambana. Sasa shetani ni mtu mwenye nguvu. The devil is a strong man. Na amewafunga hawa watu ambao hawajamwamini Kristo, amewafunga kwenye jela, amewafunga kwenye nyumba yake. Sasa yawezekanaje ili kuwatoa watu hawa kwa nyumba yake sasa waweze kumwamini Kristo, waache kuwa watumwa wake, awatoe? Yesu akasema itabidi kwanza kuingia pale na kumfunga huyo mtu mwenye nguvu. Ndio ukishamfunga sasa, nawe unaweza kuwafungulia wengine watoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani huja na kuiba na kuharibu na kuua. That is the mission. Na shetani amewachukua watu mateka kwa njia na kwa mbinu mbalimbali, na amewafungia kwa jela.
Hivi kwamba watu wale hawawezi kutoka hiyo jela. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulize leo, si kuna watu wako jela? Mtu anaweza kujitoa jela? Mtu hawezi kujitoa jela. Ni wale ambao wako nje watafute njia za kufanya utetezi ama za kumwombea atoke kwa jela. Lakini yeye mwenyewe mradi tu ako kwa jela, amewekwa pale, anatumikishwa, anafanyishwa yale mambo ambayo yanahitajika yafanywe pale. Yeye hana uhuru, hawezi kuamua yale atafanya, na tena amewekewa ulinzi asitoke hapo. Na hivyo ndivyo shetani amefanya. Shetani amewafunga watu kwa jela yake, amewafunga kwa mambo mbalimbali, kama vile tumeona, amewafunga kwa tabia za dhambi, amewafunga kwa tamaduni, amewafunga kwa ulevi, kwa ulafi, kwa usinzi, kwa kuwafunga, kuwapumbaza mawazo yao, amewafunga kwa mbinu na kwa njia mbalimbali. Na hawa ambao wamefungwa wako kwa jela, hawawezi wao kujitoa, hawawezi kuwa, hawana uwezo wa kujitoa kwa hii jela. Wale ambao wana uwezo wa kuwatoa ni wale watu ambao tayari wamewekwa huru, tayari wale watu ambao washaokolewa, wale ndio wanaweza sasa kupambana na huyu mwenye nguvu ili waweze kuwatoa. Na sisi Mungu ametupa uwezo na mamlaka ili tuweze kuwatoa watu hawa, tupambane na huyu mwenye nguvu pamoja na jeshi yake. Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso 6, Waefeso 6 na mstari wake wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili shetani hayuko peke yake. Shetani ako na jeshi kubwa la mapepo wabaya. Shetani ako na wakuu, ako na majemedali, wakuu wa giza. Sasa kushindana kwetu, vita yetu, tunapambana na shetani mwenyewe. Yeye ndiye mwenye nguvu na mwanajeshi mkuu, na ana watu wengine. Ana watu walio na mamlaka, wafalme na wakuu wa giza na majeshi ya mapepo. Hawa watu wanalinda wale wafungwa ili hawa wafungwa wazitoke. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu atusaidie sana. Sasa kushindana kwetu ili watu hawa tuwatoe, tunapambana, tuko kwa vita. Ndio tunaambiwa tuvae silaha. Wale ambao, yule ambaye amewafunga watu wetu si mtu rahisi hivi hivi, ni mtu mwenye nguvu, ni mtu anauweza, ni mtu ana serikali yake, ni mtu ana mipango yake. Wale watu wamesimamiwa ili mtu asitoroke. Ipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usikilize, na ni vibaya sana kujaribu kuwa Mkristo wewe kurudi nyuma. Ushawahi kusikia mtu akitoroka jela baadaye ashikwe, anafugagwa kama hapo mbeleni? Anafanya kwa nini? Anawekwa alama, anaambiwa this is a dangerous prisoner. Huyu ni mtu hatari kwa sababu alijaribu kutoroka. Hivyo ni kusema anaweza jaribu kufanya nini? Kutoroka tena. Sasa sisi wa Kristo tunahitajika na sisi tuangalie. Na huku kwa jela ya shetani kuna watu wamefungwa, ndio wale tumesema wale walirudi nyuma, walikuwa wameokoka Lakini kwa sababu ya mambo fulani, kwa sababu ya kushindwa na majaribu, kwa sababu ya vita labda ikawa ngumu, walirejea nyuma, na walipoenda wakafungwa kwa vifungo. Sasa haiwezekani kuingia kwa nyumba ya mwenye nguvu na kuchukua mali zake kabla ya kumfunga, na there is no other way, kwa sababu hii vita tumeambiwa kushindana kwetu, vita hii si ya kimwili, ni ya kiroho. Jela hizi wamefungwa si za kawaida, ni za kiroho. Sisi ndio tukiona mtu labda ni mlevi, ni mwasherati, tunafikiria, tunaona yale physical, tunaona kwamba huyu ni labda amejiingiza, ameingia kwa mambo haya, bala hiyo ni spiritual bondage. Haya ni mambo ya kiroho, na inahitajika yule ambaye atawapigania watu hawa awe mtu wa rohoni na apigane vita hii kwa njia ya kiroho. Na njia ya kiroho, njia ya kuingia katika ulimwengu wa roho na kuwapigania wale wamefungwa, it is only through prayer. Ni kwa njia tu ya maombi, hakuna njia ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Serikali ina uwezo mkubwa, si ni kweli? Serikali ina uwezo mkubwa, lakini inazuia watu kunywa pombe? Haiwezi. Na wanasheria, kuna sheria hata usherati usifanywe, lakini usherati unafanywa na serikali haiwezi, kwa sababu haya si mambo ya kawaida, ni mambo ya kiroho, ni mambo ya kiroho. Mambo haya yanahitajika watu wa kiroho ambao ni wale wanajua kuomba, sasa waingie nyumba, waingie katika ulimwengu wa rohoni, wapambane na mwenye nguvu, wamfunge, waombe mpaka apoteze nguvu, mpaka wamfunge kwa jina la Yesu, na hatimaye sasa wachukue mateka, waamuru mateka watoke. Bwana Yesu asifiwe sana. We are on a rescue mission. Tuko kwa mission, kwa shughuli za kuwakomboa watu. Na si kazi rahisi. It is a mission that is also dangerous, kwa sababu tunaingia katika vita, na wale ambao wako kwa vita hawawezi kuwaruhusu watu watoke tu hivyo bure. Na kanisa niwaambie, na Mungu atujalie neema, haiwezekani watu tu waokoke, haiwezekani. Inahitajika kwanza ndio tuende tuwahubirie habari njema, ni kwanza tuingie nyumba ya mwenye nguvu na kumfunga, ndio tuchukue mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So it means a lot of prayer. Inamaanisha we need to pray. Inamaanisha kwamba silaha moja ambayo ni ya ajabu sana Mungu ametupatia, it is prayer. Na that's why utakuta kwamba shetani hapendi tuombe. Strategy moja ya shetani ya kuzuia watu kuokoka ni kuzuia wale watu ambao wameokoka, ni kuwazuia kuomba. It is to hinder them to pray. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli zingine zote za kidini tunazifanyaga kwa urahisi sana. They are not hard because shetani hang'ang'ani sana na hizo. Kile kinamletea shida, it is prayer. Kile kinamweza kumfanya ashindwe na watu wengi watoke kwake ni maombi. Kwa hivyo mbinu ya kufunga wale watu ni kuzuia wamama wasiombe, ni kuzuia wazee wasiombe, ni kutufanya tusahau wakati wa maombi, ni kutuambia kwamba we are very busy, kwamba hatuwezi omba, ni kutuambia kwamba kuomba ni Jumapili labda, kwamba hatuwezi chukua muda, haiwezekani kufunga, haiwezekani kuomba, kwa sababu shetani anajua. Na Yesu akasema ukiweza kumfunga huyu mwenye nguvu utachukua watu mateka. Sasa unamfungaje shetani? Maana haumuoni shetani, hakuna mahali ako ndio tuweze kumfunga. Lakini Paulo anasema kwamba kushindana kwetu si kwa damu na nyama, ni kushindana kwa nguvu za angani.
Na watawala wanaotawala angani na majeshi ya mapepo na wengine ambao ni human agents of the devil, lakini tunapambana na wao kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mambo ambayo tunayaona, mambo ya dhambi, uasi, mambo yale ambayo tunayaona katika ulimwengu wa kawaida, ni watu wameshikwa mateka, ni watu ambao wanafanyishwa kazi na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia kwamba kuna sehemu zingine kuna uchawi mwingi sana. Sehemu zingine ni huku tu Kenya tu kuna wachawi, akitembea usiku ama wakati fulani anashikaga watu mateka. Akishika mtu mateka anaweka watu kulima usiku. Mshawahi kusikia ati watu wanalima usiku, baadaye asubuhi unaachiliwa ama unawekwa huko mpaka kumaliza kulima? Kasema na huku kweli ni vizuri kuishi. Lakini haya ni mambo ya rohoni. Wachawi ni sehemu ya jeshi la shetani la angani, wachawi na waganga. That's why tunahitajika kuangalia ili tusishirikiane na waovu na wachawi na waganga, kwa sababu watu hawa kazi zao ni agents wa shetani wa kuwafunga watu. Lakini kwa maombi, tukiomba, Mungu anawafungua, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu watu wote wafanye nini? Waokolewe. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia siku ingine kwamba shetani haogopi sana mahubiri. Shetani haogopi sana shughuli zingine, lakini shetani anaogopa kuona Mkristo akiomba. Shetani anaogopa akiona yule Mkristo. Si Mkristo tunasema huyu Mkristo ni hafifu. Si wakati mwingine unaona Mkristo huyu ni kama atashindwa, si ndio? Huyu Mkristo shetani akiona akitaka kupiga magoti aombe, shetani anatetemeka. Shetani anajua Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. That God is very faithful. Mungu ni mwaminifu sana kwa neno lake. Anasimama aliangalia aone linafanyika vile amesema. Na kwa neno lake ametuambia ombeni. Fanyeni nini? Ombeni mtapewa. Tafuteni, ombeni. Sasa shetani anajua. Biblia inatuambia katika Jeremiah 33, niiteni, niombeni, nitawaonyesha mambo makubwa ambayo nyinyi hamjawahi kuyaona, hamjawahi kuyasikia. Niombeni kwa sababu ya wenye dhambi, mtaona nikiwafungua. Sasa shetani anajua Mungu tunapomwendea kwa maombi atajibu, atafanya. Sasa hiyo inamtia uoga, kwa sababu shetani anaamini mpaka anatetemeka. Anamwamini Mungu, anajua Mungu yupo, anajua Mungu anatimiza ahadi zake, anajua Mungu si muongo, kiwango cha kwamba anatetemeka. Wakati unapiga magoti kuomba, ama wakati umeamua kwamba utaomba, hata kama utakuwa umesimama, when the devil sees, akiona umeamua kuliitia jina la Bwana, shetani anaogopa sana, kwa sababu unajua kwa jina la Yesu ukiomba and then umfunge na ufunge nguvu za giza na ufungue mtu fulani na useme nimemwombea Njoroge, nimemwombea Onyango, na kwa jina la Yesu ninakuamuru shetani umwachilie, ninakuamuru shetani uache maisha yake, ninakuamuru shetani usimfunge atoke kwa jela. Hizo tabia alizonazo ninaziamuru zitoke maishani mwake. Shetani anajua kwamba it will be so, itakuwa ni hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Releasing the captives. Hatua ya kwanza ni maombi, na kila mtu ni mhubiri, lakini yule mhubiri ambaye hataomba hawezi kuhubiri, hawezi kuhubiri. Na Mkristo ambaye haombi unajiweka kwa hatari. An unprayerful Christian, Mkristo ambaye wewe huombi unajiweka kwa hatari. Unajua kuna watu tunapotangaza mambo ya maombi, programu ya maombi, vijana watakuwa na maombi siku fulani, wamama, wazee, ombeni asubuhi. Mtu anaona as if haya ni mambo ya kanisa. Sikiliza nikwambie, wewe Mkristo ambaye hauombi unajiweka kwa hatari. Nifungie mkono. Umenielewa? Ni kama kwenda uwanjani wa vita, the battlefield. Sasa umeenda kwa battlefield and you are not equipped. Ni askari gani ataenda vitani na yeye hajafungwa silaha, hajaandaliwa, hana nguvu? Sasa wacha tuende crusade. Na tunaenda crusade na hujaomba wiki mbili, wiki tatu ama mwaka, hujaomba and you are not prepared, na unaingia kwa war, ama unaenda kumshuhudia jirani, ama unaishi tu maisha ya kiroho, maisha ya Mkristo ambaye hauombi, unajiweka kwa danger. You are living on danger zone. Na Bwana atusaidie sana. Uliza huyo mwingine, mwambie usihatarishe maisha yako. Mwambie tafadhali usisihatarishe maisha yako. Wewe kuwa Mkristo umeokoka na wewe huombi, umejiweka kwa hatari. Lazima uvae silaha, na ukishavaa silaha you pray, you stand and pray. Soma maandiko haya, uzivae zote and then pray always, uombe. Na ulimwengu huu ni uwanja wa vita wa Shaitani, si mahali pazuri pa kuishi, ni battleground. So what do you do? You must pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vita hii ili tuwafungulie wale ambao wamefungwa, kuishinda ni kwa magoti. Nipeane mifano miwili. Kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la maombi, lilizaliwa kwa maombi. Kanisa walifunga siku 10, Roho Mtakatifu akawashukia, wakajazwa Roho. Wakitoka, Petro akashuhudia na akazungumza neno la Mungu, na watu wakachomwa mioyo yao na wakaokoka watu 3,000. Na tunaambiwa kwamba walikutana kila siku kwa maombi na kwa kumega mkate na pia kwa ushirika. Waliomba, na Biblia inasema kwamba na watu waliokolewa kila siku. Hata watu ambao tunasoma kule Filipi, hata Simon mchawi akapata habari za wokovu. Kanisa hili la kwanza liliongezeka kila siku, watu waliokolewa, watu walifunguliwa, hata watu ambao walimpinga Kristo waliokolewa. Kwa sababu gani? Waliamini. Lakini si bure. Kanisa hili lilikuwa kanisa lenye maombi. It was a praying church. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kanisa ambalo lilikuwa kwa maombi. Ni kanisa ambalo waamini wa siku hizo hawakushurutishwa kuomba. Saa 9 Petro na Yohana walienda kuomba. Waliomba manyumbani mwao, waliingia hekaluni wakaomba, waliombea makwao, walikuwa watu wa maombi. Paul na Sila wakiwa jela waliomba mpaka mlinda gereza akaokoka baadaye. Ni watu wa maombi.
Kanisa lenye maombi ni kanisa ambalo lina uwezo, ni kanisa ambalo linafungua waliofungwa, ni kanisa ambalo watu wanaokoka kila mara, si kwa ajili ya mikutano na mambo mengine. But a praying church ni kanisa lina uwezo, linaingia nyumba ya mwenye nguvu ambaye ni Shetani na kumnyang'anya mamlaka na kumnyang'anya the captives ambazo wamefungwa. Sikiliza niwaambie wapendwa, kanisa linaloomba lina uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Na wandugu na wadada, let us be committed. Wacha tuamini katika maombi. If you believe in prayer, you pray. Hawezi sema unaamini katika maombi na hauombi. Wacha tuamini na katika maombi, tuombe maombi sisi zote tukiwa pamoja, kila mtu individually aombe. Tukifanya hivyo, tutakuwa watu ambao wanawafungua wenye watu ambao wamefungwa. Yesu Kristo ambaye ni mhubiri wa ajabu, ambaye aliweza kuwahubiria watu wengi, walipomsikia mafundisho yao yaliwachoma ndani ya mioyo yao. Walisema kwamba mafundisho yake yana mamlaka, that the teaching of Jesus had authority, had authority. Yaani mafundisho ya Yesu yalikuwa na mamlaka. Wote waliomsikia they gave in, walikombolewa. Lakini tumwangalie Bwana Yesu. Yesu alikuwa mtu wa maombi. Aliomba jioni, aliomba usiku mzima, aliomba asubuhi na mapema, aliomba, alifunga, aliomba kila wakati. Hata akiwa kwa shughuli zake aliomba. And that's why aliweza kuwaleta watu wengi katika imani. Nasema namna gani? Kwamba kila Mkristo anahitajika kuomba. Tukiomba tutawaleta watu kwa Kristo. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza swali na mimi najiuliza, je, wewe ni mwaminifu kwa maombi? Wewe ni mwaminifu katika maombi? Kila Mkristo atahitajika kuomba. Kabla ya kumaliza tuseme hivi, kila Mkristo anahitajika kuomba na aombee watu hawa, awaombee watu wao, watu wa jamii yake, awaombee wale watu wanafanya kazi pamoja na yeye, awaombee majirani, awaombee marafiki wamjue Bwana Yesu. Tunahitajika kuwaombea watu ambao hatujawajua, bora tu hawajamjua Kristo. Tunapoomba kwamba Mungu na wale watu hawajamjua Kristo, Mungu wafikishie wokovu. Roho Mtakatifu atachukua maombi haya na atayafanya kuwa reality, kwa sababu Roho Mtakatifu anawafahamu, anawajua. Mahali hatuwezi fika, Roho Mtakatifu anafika. Hata mahali ambapo ni ndani, hata mahali watu wamejifungia, Roho Mtakatifu anafika. Hata wale watu ambao hawasikii, hawataki kusikia habari njema, Roho Mtakatifu anawafikia na kuwashawishi. Hata wale wako kwa manyumba na kwingine hatuwezi fika, hatuwezi wasungumzia, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuwafikia wakati tumeomba. Tuombee watu katika sehemu mbalimbali. Tuwaombee wale watu wako Moi's Bridge, tuwaombee wale wako Mombasa, tuwaombee wale wako Marekani. Wacha tuombe kwamba watu walio Europa wamjue Kristo, watu walio Asia, watu walio China, tuombe kwamba wamjue Kristo. Vikundi mbalimbali tuwaombee wajuane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And also tuombe kwa mamlaka. Biblia inasema na yule ambaye chochote ambacho mtafunga hapa duniani kitafungwa hata mbinguni. Kile ambacho mtafungua kitafunguliwa hata mbinguni. Pray with authority. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuomba, after praying, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hachukui tu mamlaka tu mara moja. Nishawahi kuona Shetani akifukuzwa kwa njia nyingi sana. Wengine wanainua sauti za juu sana, toka hey! Mwingine anampiga teke. Kuna wengine nilisikia wanamwashia, wanawasha moto pale kwa mlango, ati akitoka augue. Ni sawa. Wengine mtu ana katika jina la Yesu mpaka, lakini mambo haya hana maana. What you do ni kuenda kwa Mungu, and then you pray, and then you pray, and then you pray. Sasa upate access, eh? Mpaka unasikia umepata breakthrough, and then sasa uchukue mamlaka na unamwambia shetani sasa kwa jina la Yesu. Sasa umewaombea, umeombea watu, umeombea marafiki, umeombea ndugu yako, umemwombea mume wako, umeomba, umeomba, umeomba. Sasa unafika mahali and then unahisi sasa nguvu zimeshuka, and then now you unachukua mamlaka, unamwambia shetani, sasa kwa mamlaka ambayo nimepewa, sasa ninakuamuru umwachilie mara moja. Lakini huwezi ingia na unasema shetani, kwa jina la Yesu nakuamuru toka. First of all you pray, unaomba, unaomba, you go deep, you go deep, and then you'll feel at least utahisi kwamba sasa kuna mamlaka na sasa unaweza. And then you pray with authority. Sasa unamwambia shetani, sasa nimekuamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu linasema namna gani? Yesu akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, na haya mamlaka ninawapatia nyinyi. But you get that authority after being in prayer. Sasa unajipatia yale mamlaka baada ya kuwa katika maombi, baada ya kukaa mbele ya Mungu, then unakuwa imparted na that authority. Sasa unaweza kuamuru shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu akiomba siku 40. Baada ya kuomba shetani akamjaribu. Na baada, kwa sababu sasa alikuwa ameomba, 40 days were almost over. The man had a lot of authority. Sasa anamwambia shetani namna gani? Shetani, fanya nini? Enda. Imeandikwa kwamba utamwabudu Bwana Mungu wako. Sasa fanya nini? Enda. We must pray with authority. Maombi ya uchanga tunahitajika kuendelea tukiachana nayo. You grow in prayer mpaka mahali ambapo you are able kuassume authority ambao umepewa na kutumia haya mamlaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yote ni mazuri. Kuna maombi, kuna wakati wa kulia, lakini pia kuna wakati katika hiyo hiyo maombi kuna wakati wa kuchukua nini? Authority. Mtu ambaye anachukua mamlaka analia? Eh? Hapana. Ndiyo, niweza kuwa nimeomba kama lisali moja na nimelia, labda nimelia 30 minutes, lakini sasa inafika mahali sasa ni nini? Ni authority. Sasa shetani anaona sasa nimebadilisha sura. Nilikuwa nalia lakini sasa ni mtu mwingine. Sasa namwambia sasa nachukua mamlaka. Neno la Mungu linaniambia nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Sasa shetani nakuamuru, achilia bwana yangu kwa jina la Yesu. Achilia huyu rafiki, mwachilia huyu jirani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe bila kukoma. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, yana nguvu sana, akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. So kuomba kwa bidii ni kuomba bila kukoma, ni kuomba kila wakati, ni kuomba katika roho. That is, ni maombi ambayo yana nguvu sana. Ni maombi ambayo hatukati tamaa. Ni maombi ambayo tunaendelea nayo. Na tumepewa mfano wa Eliya Kwamba Eliya aliomba, he prayed mpaka akasema, na mvua nimesema haitanyesha. Nifungie mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikawahi sema mvua haitanyesha na hujatoka kwa maombi. Siku moja tukiwa vijana, najua we were very daring kwa shida, si kama nyinyi siku hizi. Kwanza youth yetu tulikuwa nayo huko ilikuwa daring sana. Sasa ndugu mmoja akatoka Nairobi akatuambia, unajua sasa tunahubiri na miujiza na ishara inaambatana na sisi. Sema na leo ni nahubiri. Sasa tukatengeneza open air kwa village nyingine huko. Sasa kukaja mtu na miti, anatembea na miti. Si ni kiwete. Na amefika mahali kuna watu wako na nini? Na power. Sasa akaitwa akaambiwa kuja hapa. Huyu ndugu akafuja fuja hiyo miti. Akaitupa. Tukaomba, Bwana jamaa tembei. Sasa watu Bwana wacha walete fujo. Mlete miti, msilete miti kwanza. Unajua ilikuwa kuomba na kupiga magoti ili sasa hata twende kutafuta miti, kwa sababu jamaa hajafanya nini? Bwana tukitenda imani tukamwambia jamaa, wewe watu kate sasa umetuaibisha namna gani? Jamaa anajitia Bwana anasema hapana, wanatembea. Siku moja mtaona akitembea, wakitembea, viwete wanatembea. Unaonaje? We were daring. Kulikuwa na vituko siku hizo tulifanya, lakini pia wakati mwingine tuliona mambo. Lakini if there is no conviction, sasa huyo ndugu hakukuwa ameomba vizuri and he got a conviction. Huwezi kwenda na useme ifanyike hivi, useme haitanyesha. Hey, utaona kukinye. Unajua Elia ndio asikuje kusema hakutanyesha. Huyu mtu alikuwa kwa maombi, hata alikuwa haonekani. Sasa siku moja wanakutana na Ahabu, anasema nimekwambia haitanyesha mpaka niseme, na nimeenda. Na jamaa akaenda, wakafikiri ni mchezo. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu na nusu. Ndio sababu Yakobo anasema na maombi ya mwenye haki yanafaa sana, kiomba kwa bidii, na yana nguvu sana. Aniwaambie kitu, Elia hawakukuwa in a prayer team. Elia alikuwa peke, aliomba peke yake, kwa sababu mngekutwa mkiwa wawili na Jezebel, kichwa imefanya nini? Kama ni kuomba unaomba kivyako. Na sisemi kuwa na vikundi vya maombi ni mbaya, lazima tuwe na maombi. Kuna uwezo wa maombi ya watu wakiwa pamoja. Lakini Elia akaomba mpaka kiwango akasema mpaka niseme. Na alipotokea mara nyingine akasema waitwe, na ni kweli, akasema mvua itanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka aliambia mfalme, nimekwambia uende mvua isikufungie. Na hiyo saa hiyo hakuna kitu wanaona, na mvua karibu imfungie. Ninataka kusema namna gani? We must pray with authority, na pia tuombe bila kukoma. Tuombe pia kwa juhudi. Tuombe kwa juhudi. Wapendwa, ninapomaliza, I want to urge you. Ninataka kuwaurge ndugu yangu, pata nafasi nzuri ya kuomba. Ninajua unaombea nyumbani, maana tunapataga nafasi ya kuombea nyumbani kwa sababu ya mambo fulani, lakini kuwa na wakati mzuri wa kuomba. Ikiwa hauwezi kupata nafasi nzuri nyumbani, wakati mwingine njoo kanisani, pata wakati wa kuomba. Be a prayerful Christian. Utafaulu sana katika maisha yako, maisha ya kawaida, maisha ya kiroho. Na nataka nikwambie, utakuwa Mkristo mwenye ushindi. Dunia ambayo tunaishi is very unpredictable. Ni dunia ambayo ina mambo yasiyotarajiwa. Ni dunia ambayo ina vita nyingi. Ni dunia ambayo ina hatari nyingi za maisha. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba nyakati kama hizi tukiomba tutapata ushindi. Tukiomba watu wetu wataokoka. Na tukiomba Tusiharibu maombi yetu na kusema kwamba mtu fulani, watu fulani, kabila fulani hawawezi kuokoka. Let us believe, na tunapoomba tuambatanishe maombi yetu na ukiri ulio sawa. Sawa sawa. Our confessions, ukiri wetu, usemi wetu, mazungumzo yetu yanahitajika yalingane na maombi yale ambayo tuliomba. Ukiomba kwa mfano, ukienda upiga magoti useme nataka niombe kwa sababu ya biashara yangu kwa mfano, na uombee biashara hiyo, na uiombee na uiombee, lakini ukitoka kwa maombi unasema unajua ni kubaya sana, unajua uchumi umeharibika, sijui nitasema namna gani, sijui nitafaulu namna gani. Sasa yale maombi uliyoyaomba wewe mwenyewe umeyaweka, umeyakanzo, umeyaondoa. Sasa ukiri wako lazima uambatane na ukubaliane na maombi. Ukimwombea mtu aokoke, confess, ongea, kubali, zungumza, ameokoka. Weka mawazo yako, tuni mawazo yako, muone kwa njia ingine. Maombi yako na mazungumzo yako lazima yaambatane. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Ukiombea vijana, wacha kusema vijana hawaokoki. Ali kwa sababu uliona kijana moja alioa, tulikuwa naye kanisani, ukasikia na kijana alioa. Sasa wewe mwenyewe unasema namna gani? Na vijana, hata nasemaga vijana hawaokoka. Sasa ulikuwa unaomba nini? Ulikuwa unawaombea nini? Ni swali, ulikuwa unaombea nini? Haukuwa na haja ya kuomba. Unaona kikundi fulani, labda kikundi hiyo unaona kasoro fulani, and then you say that's why watu hawafanyi nini? Hawaokoki, hawawezi kuokoka. Ati ni huyo amerudi nyuma, hakuna mtu anaweza okoka. No, wacha maombi yako yalingane na usemi wako. What you pray, confess that. Mtu aseme amen. Confess, kili mambo ambayo yanafanana na maombi yako. It is possible. Wote ambao wamefungwa jela wanaweza kufunguliwa. Inawezekana. Simama, tusimame mbele za Bwana. It is possible. It is possible. It is possible. Tunaposimama, ndugu yangu na dada yangu, najua unafikiria watu fulani ambao wamefungwa na unajua vifungo vyao, unajua maisha yao, you know their lives, you know how bound they are. Unajua vile ambavyo wamefungwa, unajua, una habari they are bound. Ndio unakaa na wao, umeona wamefungwa miaka mingi, unawajua, unajua watu fulani. Kuna kabila zingine ambao katika Kenya hawajakubali Bwana Yesu, hawajafikiwa, lakini kuna uwezo wa kuwa wafunguliwe. Kule China communism inaweza kuanguka na watu wafunguliwe. Walevi ambao tunakaa na wao, it is possible wanaweza kufunguliwa. Hata wasinzi na washerati, hata wezi, hata watu ambao wametumia madawa ya kulevya, it is possible. Lakini je, mtu anaweza kuwachukua mateka watu kutoka kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu kama hajawafunga? Somebody has to bind the strong man. Somebody has to bind the strong man. Huyu mtu lazima afungwe na jeshi yake, tukabiliane nao na tuwafungue mateka watu hawa. Wapendwa, we are their solution. Sisi watu ambao tumeokoka, sisi tuna suluhisho ya wale watu ambao wamefungwa, wakiwa mbali na wakiwa karibu, kwa sababu Mungu alituhurumia na sisi tukafunguliwa, na tulifunguliwa kwa sababu ya maombi ya mtu mwingine. Maana wakati ule haungeweza kuomba, lakini somebody somewhere, mtu mahali fulani alifunga, aliomba, alilia, aliitana mbinguni. Kuna watu Walilia, kuna watu waliomba, na ndio sababu wewe ukaokolewa. Si kwa sababu ulizaliwa na wazazi wa Kristo ukaokoka, hapana. Si kwa sababu ulilelewa church, hapana. Ni kwa sababu kuna mtu alikuombea, na wewe sasa you are a solution to somebody else. You are a solution. Wewe ni suluhisho ya mtu fulani amefungwa. Wewe ni suluhisho ya yule mtu amefungwa kwenye dhambi. And it is possible. Tuinue mikono yetu juu. Let us believe this. Wacha tuamini hivi kwamba inawezekana. Na ninaomba tuwe na uamuzi wa kupiga magoti, wa kuwaombea wenye dhambi hawa until we deliver them. Yesu amewafia, anapenda wote waokoke. Tuinue mikono yetu juu tukiangalia jinsi ambavyo maisha yetu ya maombi yalivyo, because we need to pray. We need to commit ourselves to prayer. We need to be faithful in prayer. Tunahitajika kuwa waaminifu sana katika maombi. Very faithful in prayer. Very faithful in prayer. Itakuwaje mbinguni tukiambiwa kwamba jirani yako angeliokoka kama ungeliomba? Itakuwaje ukiambiwa kama ungeongeza maombi, watu wa jamii yako wangeokoka? Dunia inaweza kuwa mahala pazuri if only we can pray and bind the strong man. The strong man, we have power and authority over the strong man na jeshi lake la angani. Tuna uwezo juu ya jeshi la angani, juu ya nguvu za giza na watawala wa angani. Zokorobozakata. Jesus, Jesus. Nalasoke bebezeke. Nalalalalalalandaba. Only Lord, help me my God to pray. Nisaidie kuomba Bwana. Nisamehe kutoomba Bwana. Nisamehe kutoomba Mungu, kutowaombea waliopotea Bwana, nisamehe. Because Lord is your will. Ni mapenzi yako kwamba wote wapate kuokoka Bwana, na unamwambia tuombe, niombe Bwana, nisamehe kutoombea.